Karibu Malula TV.
Okay, mtazamaji wa Malula TV, na hapa tuko na wadau ambao ndani yao ni wanawake wengi miongoni mwao ambao wameandaa programu nzima, na hapa tutazungumza na yeye kama mama, yeye kama mwanamke ndani ya mkoa wa Shinyanga, amejisikia vipi kujoin pamoja na wenzake. Mambo vipi?
Safi, habari ya kwako?
Salama. Majina yako tafadhali?
Naitwa Caroline Christopher Owisso.
Wow, unajisikiaje kuwa miongoni mwa maelfu ya wanawake mkoa wa Shinyanga ambao baadhi yao wamejoin kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo? Unajisikiaje?
Kiukweli yani ni siku ambayo Wanashinyanga tuna furaha, tuna amani tele kwa sababu tumekutana wanawake kwa pamoja kama nguvu moja.
Wow.
Lakini pia pamoja na yote tutakuwa na burudani tofauti tofauti. Tuna wageni waalikwa ambao wako hapa. Kiukweli Wanashinyanga tunafurahi sana kama wanawake, kwanza wanawake wapambanaji. Na ukitofautisha na miaka ya nyuma, wanawake walikuwa hawana mwamko sana.
Wow.
Lakini kwa sasa hivi wanawake yani tunaenda na amsha amsha. Na wanawake kiujumla kiukweli wamenyanyuka, wameelewa nini maana ya mwanamke. Kwa hivyo siku ya leo kiukweli tunafurahia sana, tuna furaha kubwa sana pamoja na yote. Yani ni wanawake ambao ni wachapakazi, ni wapambanaji, ni wanawake ambao wanayaweza maisha.
Wow. Wow.
Mwanamke anaweza kupigania maisha yake yeye kama yeye, lakini mbali na yote pamoja na kupambana, ni wanawake ambao tumenyanyuka, tunaweza kulea familia na familia ikanyoka katika mstari wa kawaida. Kwa hiyo kiukweli Wanashinyanga kama unavyoona, kila mmoja hapa ana nyuso za furaha.
Ana vibe.
Kila mmoja amependeza. Yaani kila mmoja, hakuna mtu amekuja hapa. Kwa hiyo kiukweli tuna furaha sana.
Okay, wewe kama mama miongoni mwa watu ambao wamejitoa siku ya leo, unawaambia nini wanawake ambao wamejikatia tamaa, hawataki kujishughulisha, hawataki kujiunga pamoja na wanawake wenzao kupata fursa mbalimbali? Wewe kama mwanamke unawaambia nini wanawake ambao wako majumbani siku ya leo?
Kiukweli mwanamke kama mwanamke, kwanza unatakiwa kujiamini, alafu uwe na uthubutu.
Okay.
Alafu usiogope kwa sababu maisha yanaweza yakamfuata kila mtu kwa namna yake. Kwa hivyo wanawake, mwanamke kama mwanamke unatakiwa kupambana. Halijalishi kwamba labda umepitia changamoto ngapi, labda una misukosuko ya hapa na pale, lakini jitahidi kupambana. Yaani tunapambana. Unajua sasa hivi wanawake, wanawake wengi sana ambao wameachiwa familia kiukweli. Lakini mwanamke anasimama na familia yake, wewe nyanyuka, pambana, maisha ni haya haya kiukweli. Kwa hivyo tusiogope. Hata kama imetokea kwamba kifamilia labda una utengano na mwenzio au tofauti na mwenzio, kuna baadhi ya wanawake ambao wanakimbia leo familia. Anakimbia, anaacha watoto wanalelewa na mke mwenzake.
Wow.
Lakini kama mwanamke unatakiwa kwanza usimame, kwa sababu mwanamke unaweza ukanyanyua hata beseni la nyanya na maisha yakaendelea. Kwa hiyo wako wanawake wa namna hiyo Shinyanga hapa, na tunawaona na tumekuwa nao. Na sisi ukijaribu kuangalia katika kati ya wanawake 10 utakuta labda ni wawili watatu, lakini sasa hivi kimsingi wanawake wamekuwa na uthubutu. Kwa hivyo tusiogope, tutalea familia, tutapambana. Kiukweli Shinyanga ninafurahia sana kwa sababu wanawake wengi Shinyanga wamenyanyuka, na sio Shinyanga tu. Watu tunaenda siku hadi siku tunaelimika, tunaipambanua akili. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke unatakiwa kuwa na uthubutu.
Ehe.
Kwanza kwa sababu zamani mwanamke labda ametelekezwa na familia, atakaa atalia, hajui pa kuanzia. Kwa hiyo siku hizi wanawake wengi wamekuwa at least wanajinyanyua, hata kama ana familia yake labda ana mume, lakini bado mwanamke atajaribu ni namna gani anaweza kujitafutia. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke, halijalishi unaipitia changamoto gani, lakini unaweza ukasimama wewe mwenyewe na ukajipambania mwenyewe hata kama umeachiwa familia, lakini bado ukaweza kuilea. Kwa hiyo tusichague pia kazi za kufanya. Kazi yoyote unaweza ukanyanyuka, ili mradi tu una mikono, una miguu na una macho, Mungu amekubariki, unaweza kufanya kazi yoyote. Unaweza ukanyanyuka, ukaingia barabarani. Leo wanawake wako wengi, mwanamke anajitwika beseni juu, lakini mgongoni ana mtoto na anazunguka na maisha yanaenda kaka. Kwa hiyo wanawake kwanza tuwe na uthubutu.
Okay, mtazamaji wa Malula TV, usikae mbali. Wewe mwanamke, sogea hapa ili uweze kupata madini mengi ndani ya wanawake mkoa wa Shinyanga. Unaambiwa endelea kujoin pamoja nasi. Huyu ni mwanamke mwenzio, anapambana, anasubutu, mambo yanaenda shwari. Endelea kuwa nasi Malula TV. One love.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.